Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ili kuisaidia CCM. Taarifa za uhakika za ndani ya ZEC tulizonazo zinaonyesha mipango ya ZEC kwa kushirikiana na CCM inalenga kupunguza majimbo kutoka 54 walioongeza mwaka 2015 na kurudi kuwa na majimbo 50, lakini katika muundo tofauti na uliokuwepo kabla ya mwaka 2015. Katika kufanikisha hili, wanalenga kupunguza majimbo mawili kisiwani Pemba na majimbo mengine mawili katika wilaya za Magharibi Unguja, yani Magharibi A na Magharibi B. Suala tuliowauliza ZEC ni hili: kisiwani Pemba hakukuongezwa jimbo hata moja mwaka 2015. Ni vipi na kwa nini mwaka 2000 ni vipi na kwa nini mwaka 2015 waliongeza majimbo yote manne mapya kisiwani Unguja, lakini leo wanapanga kurudisha majimbo 50, wapunguze majimbo mawili Pemba, kutoka Pemba ambako hawakuongeza jimbo hata moja. Haya yote yanathibitisha njama ovu zinazoratibiwa na ZEC na katika kuhakikisha kuwa uchaguzi unahujumiwa mapema na hivyo kuufanya uchaguzi wa mwaka huu kukosa sifa za kuwa uchaguzi huru na wa haki kabla hata kura hazijapigwa. Tano, hujuma kwenye kanuni za uchaguzi. Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania NEC imeanza mchakato wa mabadiliko ya kanuni za uchaguzi. Kwa mujibu wa rasimu za kanuni hizo, kukaribisha waangalizi wa uchaguzi wa kimataifa ni suala la hiari. Pia mawakala wa vyama vya siasa hawatapewa nakala za viapo ambazo miaka yote zimetumika kama sehemu ya utambulisho wao katika vituo vya kupigia kura. Pia haki ya mawakala wa vyama kupewa nakala za matokeo ya uchaguzi limefanywa kuwa ni suala la hiari. Msimamizi wa uchaguzi anayo hiari ya kuwapatia mawakala nakala za matokeo ya uchaguzi iwapo zitakuwepo za kutosha. Kanuni hizi bila shaka zinahatarisha amani na utulivu kwenye uchaguzi mkuu wa Oktoba 2020 na zina lengo la kuendelea kuhujumu matokeo ya uchaguzi. Sita, vyombo vya dola vilivyoamua kuwa mawakala wa CCM. Vyombo vya dola hasa jeshi la polisi ambalo lina dhamana ya kulinda usalama wa raia na mali zao kwa kutenda haki kwa raia wote, linajidhihirisha kuegemea upande wa Chama cha Mapinduzi kadiri uchaguzi unavyokaribia. Hali hii pia inadhihirika kwa idara ya usalama wa taifa TIS na vikosi vya idara maalum vya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, jeshi la polisi limetumika kuhujumu mikutano na shughuli za vyama vya upinzani hapa nchini. Katika miaka ya hivi karibuni, maafisa wa jeshi la polisi wameonekana wazi wazi Kwenye shughuli za CCM au za umma, wakiimba nyimbo au kutoa kauli za kuibeba CCM. Kwa mwenendo huo, ni dhahir kwa vyombo vya dola kama vilivyo sasa na bila ya kufanyiwa marekebisho haviwezi kutenda haki kuelekea uchaguzi mkuu. Namba 7, utawala wa umma kutumika kisiasa. Pamoja na tume ya Jaji Francis Nyalali ya mwaka 1992 kutaka utawala wa umma kwa maana ya wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri kutenganishwa na siasa na kufanya kazi za utumishi wa umma, bado hakuna hatua zilizochukuliwa kulifanyia kazi pendekezo hili. Ni miaka 28 sasa tokea kurudishwa kwa mfumo wa vyama vingi vya siasa, lakini bado nafasi ya wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri zimeendelea kutumiwa na Chama cha Mapinduzi kupitia rais wao ambaye pia huwa ni mwenyekiti wa chama kuwapa tunza makada wao. Matokeo yake wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri wanafanya kazi ya kuibeba chama chao kuliko kuwa watumishi wa umma. Watanzania, hali hii imefurutu. Hali hii imefurutu ada katika miaka mitano hii ambapo tumeshuhudia matumizi mabaya ya madaraka hadi kufikia kuamrisha kukamatwa na kuwekwa kizuizini watu mbalimbali wenye mawazo tofauti na yao, na wengine hadi kuingilia mikutano ya vyama vya siasa na kuizuia. Wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wamekuwa wakitumia vibaya nafasi zao kama wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama na kukibeba Chama cha Mapinduzi. Katika mazingira kama haya hakuwezi kufanyika uchaguzi huru na wa haki. 8, vyombo vya habari vya umma kujigeuza midomo ya CCM. Duniani kote vyombo vya habari vya umma hufanya kazi ya kutumikia wananchi wote kutokana na ukweli kwamba vinaendeshwa kwa fedha za walipa kodi ambao ni wananchi wote. Jukumu kubwa huwa ni la kusimamia uwajibikaji na kusimamia demokrasia kupitia uhuru wa habari. Bahati mbaya, tena bahati mbaya sana, kwa upande wa Tanzania na Zanzibar, vyombo vyote hivi kuanzia TBC, ZBC na magazeti ya serikali kama vile Daily News, Habari Leo na Zanzibar Leo vimegeuzwa kwa midomo ya CCM na kazi yake yote hii na kazi yake kubwa ni kuendesha propaganda za CCM. Pamoja na kwamba hali hii imekuwepo miaka yote, lakini ni ukweli kwamba imevuka mipaka katika miaka mitano tulionayo. Hivi sasa sote ni mashahidi kwa vyombo vya habari vya umma vimeshaanza kazi ya kampeni kabla hata wakati wa kampeni kuanza. Vipindi vyote vinavyoandaliwa hivi sasa vinafanya kazi moja tu ya kukitangaza Chama cha Mapinduzi, na kwa upande mwingine vinajizuia kabisa kutoa habari yoyote inayotolewa na vyama vya upinzani. Huwezi Kuzungumzia uchaguzi huru na wa haki ikiwa vyombo vya habari vya umma havitoi nafasi kwa uwiano katika kutangaza habari za vyama vyote vya siasa kwenye nchi. 9. Sheria 40 za ukandamizaji zilizotajwa na Tume ya Nyalali. Katika kitabu cha tatu cha taarifa yake, Tume ya Jaji Francis Nyalali, ambayo ndiyo iliyotoa mapendekezo ya Tanzania kuruhusu tena mfumo wa vyama vingi hapo mwaka 1992, iliorodhesha sheria 40 za ukandamizaji ambazo ilipendekeza ama zifutwe au zifanyiwe marekebisho makubwa kabla ya mfumo wa vyama vingi haujaanza kazi rasmi hapa nchini. Kwa makusudi kabisa na kwa kutambua kuwa sheria hizi 40 za ukandamizaji zingenufaisha CCM na kuvikandamiza vyama vya upinzani, serikali ya CCM zilikataa kutekeleza pendekezo hilo la Tume ya Nyalali. Badala yake tumeshuhudia sheria kandamizi zikiongezeka, na katika miaka mitano hii Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limetunga sheria nyingi ovu. Hata sheria ya vyama vya siasa na sheria ya uchaguzi hazikusalimika. Matokeo yake tumeshuhudia ukandamizaji dhidi ya vyama vya upinzani, wabunge wa upinzani, vyombo vya habari, asasi za kiraia na jumuiya zisizo za kiserikali, taasisi za kidini, watumiaji wa mitandao ya kijamii na Watanzania wasiounga mkono CCM kwa jumla. Mazingira ya kisiasa yanayotawaliwa na sheria za ukandamizaji hayawezi kupelekea kufanyika uchaguzi ulio huru na wa haki. 10. Mahakama zisizo huru. Mhimili wa taifa lolote lile ni kuwepo kwa utawala wa sheria ambao husimamiwa na kulindwa na mahakama zilizo huru na zinazojiamini. Katika miaka ya karibuni tumeshuhudia kiwango kikubwa cha uhuru wa mahakama kutikisika na mahakama kutumika kukandamiza haki badala ya kutoa haki. Hata pale baadhi ya majaji na mahakimu walipoonesha uthubutu wa kusimamia uadilifu na kulinda utawala wa sheria, tumeshuhudia mahakama ya rufaa ambayo ndiyo mahakama ya juu kabisa nchini ikitengua maamuzi hayo. Matokeo yake, imani ya wananchi kwa mahakama zao imetetereka kwa kiasi kikubwa sana. Mahakama zisizo huru huathiri pia uendeshaji wa uchaguzi huru na wa haki. Katika nchi zenye mahakama huru, ni jambo la kawaida kuona vyama vya siasa au wananchi wanapoona hawatendewi haki kwenye uchaguzi kwenda mahakamani kutafuta haki. Kwa Tanzania jambo hili linazidi kuwa gumu kila uchao, kwa sababu mahakama zetu zimejiegemeza kwenye kuwaridhisha na kufurahisha watawala badala ya kuwa nguzo ya utoaji haki. Hatua za kuchukua kabla ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 2020. Kutokana na udhaifu mkubwa tulioonesha, ACT Wazalendo tunapendekeza masuala yafuatayo kufanyiwa marekebisho, yaani minimum reforms, kabla ya kuanza kwa kampeni za uchaguzi mkuu 2020. Kwanza, ACT Wazalendo tunarejea rai yetu kwa uchaguzi wa serikali za mitaa wa Novemba 2019 ulikosa uhalali wa kisiasa na kisheria. Serikali Itafakari upya nafasi ya viongozi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji waliopo. Pili, serikali hakikishe kuwa yale yaliyojitokeza kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa hayajitokezi tena kwenye uchaguzi mkuu. ACT Wazalendo kwa kushirikiana na wenzetu katika upinzani tumejipanga kuhakikisha kuwa tunadhibiti hujuma zozote kama zile zilizojitokeza kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Pili, serikali ipeleke mswada kwa hati ya dharura kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na katika Baraza la Wawakilishi la Zanzibar kufanya mabadiliko muhimu ya katiba ya Jamhuri ya Muungano.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.